Katika maisha kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba mwanadamu hawezi kubadilika. Mwanadamu akiwa ni sharrun fahuwa sharrun daimi, mwanadamu akiwa ni muovu basi yeye ni muovu moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Ra'd anasema ya kwamba baada al-isti'adha al-basmala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambadilishi mtu, hamuongozi mtu mpaka yule mtu awe tayari kujibadilisha. Yani kwa ibara nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kubadilisha neema yoyote. Mfano, kijiji kina neema, kijiji kina baraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukibadilisha mpaka nyinyi wenyewe mvibadilishe vile vitu. Miongoni mwa vitu hivyo ni maasi. Binadamu anapofanya maasi, neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea zinabadilika. Na ndio maana kuna sehemu utakuta zamani kulikuwa na vitu kadhaa, kulikuwa na mambo kadhaa, lakini kukithirika kwa maasi, maasi kuzidi, neema zile zinabadilika. Kama kulikuwa na mvua, watu wanalima, wanavuna, miaka inavyozidi kwenda na maasi yanavyozidi kukithiri, basi neema zile zinabadilika na kunakuwa na ukame. Sasa je, hal lilinsan, je mwanadamu la yumkin an yataghayyara, mwanadamu haiwezekani kubadilika. Fa idha kana sharrun, akiwa ni shari, akiwa ni muovu, idha kana mudhnibun, akiwa ni mfanya dhambi, fala yumkinu an yati la thawab, mwanadamu huyo hawezi kuja katika thawabu, hawezi kufanya mema.